Tunaendelea na simulizi hii ya shangazi kumbe mchawi. Baada ya mganga kuniambia hii itakuwa vita baina yangu na huyo shangazi yako, kwanza nikastuka. Ah, mganga, umejuaje kwamba huyo ni shangazi yangu? Akasema, ninachokuambia sasa hivi chochote usistuke, mimi nina viumbe ambao wanajua kila kitu na ndio wananipa hizi taarifa. Nikamwambia kweli huyo ni shangazi yangu, na kweli hapo ndio nilipomkuta baba yangu. Akanambia usijali, mawili nikupe vitu mwenyewe, ukifika kwa shangazi ukavimwage, alafu baba yako atatoka. Sasa jinsi ya kuweza kumpokea, jinsi akitoka pale, kuna vitu vingine nitakupa umwagie na yeye mwenyewe akili zirudi. Shangazi yako hapo atakapotokea utajua mwenyewe tena jinsi ya kuongea naye na kupambana naye, ama twende na mimi. Nikamwambia mganga, naona bora niende na wewe, kwa sababu nikienda na wewe utanisaidia vingi, hata kupambana na shangazi yangu. Kama kaweza kumweka baba yangu katika mazingira hayo, na mimi anaweza akaniweka mazingira hayo. Nikamwambia mganga, ninakuomba twende wote, kwa maana pale anaweza yakatokea mambo makubwa, hata mimi mwenyewe nikachukuliwa. Basi nikaondoka na huyo mdada. Mdada anajiamini, akachukua vitabu vyake huku ana usinga, kuna tunguli moja. Nilistuka jamani, kumbe waganga wapo ni hatari. Aliichukua tunguli akaongea hivi, tunguli kapotea mkononi. Akasema hii ni tunguli ya kimbunga, nataka nikaonyeshe vitu. Na huku amechukua na vitabu, yani mganga ambaye anaweza vitu vyote. Nikamwambia sawa mganga. Naongozana na mganga nikiwa naamini kabisa kwamba leo suluhisho limepatikana la kumpata baba yangu. Tukawa tunaongozana. Wakati tunaongozana, mganga akawa ananiambia, kwanza naomba nikupe taarifa nyingine. Una baba yako mdogo. Baba yako mdogo ndiye mkubwa wa wachawi.